Mtazamaji wa Rai TV na Mamboleo Online TV, ni siku ya pili katika mkoa huu wa Ruvuma zikiwa zinaendelea kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya chama cha AAFP, Alliance for Africa Farmers Party, maarufu kama chama cha wakulima. Jana kampeni zilifanyika katika wilaya ya Tunduru hapa mkoani Ruvuma na leo ni katika wilaya ya Namtumbo hapa hapa mkoani Ruvuma. Na leo muda wa kampeni umeisha na hapa niko na mzee mmoja wa eneo hili atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, lakini amezisikiliza sera za mgombea urais wa chama cha AFP, ni kipi ambacho amebahatika kwenda nacho. Mzee, karibu, tunatamani kujua jina lako, unaitwa nani na wewe ni mkazi wapi? Sogea. Nakushikia, hamna shida.
Mimi naitwa Gangisa Yaya kutoka hapa Rwinga Namtumbo. Kwa kweli huyu mheshimiwa amekuja hapa leo na tumemkubali sera zake. Mimi ni mkulima. Mimi ndio mkulima hasa tumbaku, marage, mahindi, ufuta, lakini sasa na kuja kukopesha mazangu ambayo sisi msingi na kama mpaka kimbia health party na mimi nasomesha, lakini kwa mheshimiwa huyu leo nimeshamkubali sana kwa maelezo yake aliongea. Mimi hata mimi nipeleza kabisa kumpa kura yangu huyu.
Ni kitu gani ambacho kimesababisha wewe kuamua kusema kwamba huyu huyu mimi ndo anaenda naye na sio mtu mwingine ambaye ulikuwa ukimwamini hapo awali?
Yaani mimi ni mkulima sasa inafikia hatua mimi kukopeshwa eti niuze leo afu nikawe wiki mbili kukopeshwa. Mimi nyumbani mimi kuna ugonjwa, kuna mama wajane nini, sasa ndio hiki ni kero kama kile, ni kero kitu kile.
Na utaratibu wa kuuza mazao huku huwa ukoje? Kwamba ukishavuna kuna sehemu unapeleka kwa ajili ya mauzo au inakuwaje?
Yaani hapa cha msingi tunakusanya mazao, tunaweka sakabaza ghalani hapo, matokeo watu haidi leo Jumatano mpaka Jumatano. Jumatano sasa sisi tukasema leo hii mpaka mnadi wa tatu hatutapata hata pesa mpaka leo hii.
Kwa hiyo sera ambazo amezitoa zimekuvutia kuona kwamba mwezi wa 10 kura yangu anakwenda kuipata huyu na nitaenda naye huyu huyu.
Mimi nampa kura yangu huyu huyu na yani sio tu hata mke wangu, familia yangu huyu huyu.
Ni kwa muda gani pengine wewe umekuwa ni mtu mzima sasa, chama cha wakulima kabla ya siku ya leo ulikuwa unakifahamu?
Ndio. Mimi hiki chama nilikuwa kifahamu leo, yani siku sikijui yani kama chama hiki, yani leo ndio kimenifunua akili leo. Leo ndio kimenifunua akili ndio leo kama leo. Ningejua siku za mwanzo leo kipo. Wala kwenda shida.
Basi sawa, tunashukuru sana.
Asante sana, nashukuru.